Bishop Katiti anasema tusiongee, lakini sasa itakuwa makosa sana nikikaa chini bila kumrudishia ndugu yangu anaitwa Ngogoyo. Anasema sisi bora tusiguse mlima, lakini sasa hapa kwetu, wewe Ngogoyo, unaona mlima kweli? Hapa si ni bahari? Hapa si ni bahari? Mimi ninasema, kusema tu ukweli, it is very good to have the regional politics the Mount Kenya people are having, but we find ourselves in a position where we are unable to align with the politics of region where our interests, either development or economy, are not aligning. Nyinyi mkisema, Mheshimiwa Ngogoyo, one man, one vote, one shillings, iniondolee mimi Lamu yetu 1 billion Kenya shillings. Mnataka sasa tusaidiane namna gani? Hiyo siasa ichukue pesa yote ipeleke kwenu wapi Murang'a, ipeleke Nyeri, ipeleke Kiambu, na sisi watu wa Lamu twende wapi? That politics is not aligning. Tunapenda the fact that we communally share one heritage, in the sense that sisi kama jamii ya Kikuyu tuna vote for the presidential candidate as one team. Yaani Mkikuyu mwenye ako Kisumu, Mkikuyu mwenye ako Lamu, Mkikuyu ako Murang'a na ako Nyeri. When it comes to the presidential vote, we vote as a block. And that is why the votes of the Kikuyu community counts. And they count because we vote as a block. That is called communal integrity or communal cohesiveness. But then when it comes to regional alignment and development, Mheshimiwa Ngogoyo, sisi kidogo tunasema hata kama hatugusi mlima na nyinyi msiguse bahari. Ama mnasema namna gani? Hatugusi mlima nao wasiguse nini? Kwa sababu sasa siasa ikiwa ni regional, maendeleo ikosekane Tana River, mahali ambao Wakikuyu wako kule Tana. Ikosekane Mpeketoni ambao Wakikuyu wako hapa Lamu, hata wamemchagua Muthoni. Ikosekane Garissa where 2.5 million Kenyans of Kikuyu origin are scattered across the country. Mkisema maendeleo yote iende kwa mlima, what are we supposed to do with these Kikuyus that are scattered across the country? Kwa hivyo it is important we consider all of us, hata kama hatugusi mlima, msiguse bahari na msiguse maeneo mengine, na Kenya yote iendelee vizuri, na hiyo siasa itakuwa ina balance na tutakuwa na communal integrity na communal development and regional development. Wacha nisiongee sana, lakini nilisema nitagusa hiyo kwa sababu we find ourselves in a place where we are caught up na siasa ya mlima, ili hali sisi hatuko kwa mlima kwa sababu sisi ni Wakikuyu. Kwa hivyo the distinction between communal leadership and regional leadership has to come at a place so that we are able to develop the country in a manner that is aligning with everyone. Mwenyezi Mungu apate kuwabariki kwa familia ya Stella na familia ya Munywa na sisi sote. Nasema poleni sana. Mungu aiweke roho ya Munywa mahali pema peponi, na munisamee kama nimekosea kuongea siasa kidogo. Mbarikiwe sana. Asanteni sana.
Asante waheshimiwa. Nataka na mimi nitoe pole yangu na mke wangu ambaye yuko hapa, ningelikuwa.